Iko hivi, ngoja nikuweke saa mtu wangu wa nguvu. Yani Calisah yupo kwenye ndoa yake na ndoa iko salama salimini, yani hakuna buguza na hakuna taarifa ambayo inadhihirisha kwamba wameachana ama wana dalili ya kuachana, so usidanganywe. Na nikienda kwenye issue ya Rayvanny pia na Fahyma, pia penzi lao lipo kama kawaida. Sasa hebu tuongelee sakata la mtoto wa Calisah pamoja na Fahyma. Chanzo kwanza ni kukumbushe, chanzo cha Rayvanny kutembea na Paula ilikuwa ni Fahyma, baada ya kuja kugundua kwamba Fahyma anatembea na mwanamitindo Calisah. Na kwenye sakata na huduma ambayo kwa sasa inaendelea, Calisah anamhudumia mtoto wake, na ishu ambayo Rayvanny aliamua kuiweka na aliisisitiza ni kuweka usiri ambao utamlindia heshima na kulinda utu na brand yake kama kawaida hapa kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini pia kwenye industry nzima ya entertainment. Yani lengo ni kwamba Rayvanny aliamua kuweka siri kama ilivyokuwa inafanyika pia kwa baadhi ya wasanii, kuwaficha baadhi ya watoto zao na kuto kuwaingiza kwenye public kwa sababu pia ya kulinda pia brand zao, na ifikie wakati kwamba mashabiki wa deal na waweke concern kwenye mziki wa Rayvanny. So akaamua kuhakikisha kwamba Fahyma anafanya kila mbinu ya kuto kumposti mtoto wake wa kike, ambaye mwisho wa siku ikawa inaonekana kwamba kuna peji tu ambayo imefunguliwa ya Baby Eva, lakini kila mmoja akawa kidogo ana wasiwasi kwamba je, mtoto mbona amefanana kwa asilimia kubwa na Fahyma? Na mwisho wa siku imekuja kujulikana na kila kitu kiko wazi kwamba Calisah mtoto wake wa kike ambaye amezaa na Fahyma, na ndio ilikuwa sababu ya msingi sana ya kumfanya Rayvanny aamue kuingia kwenye mahusiano mapya. Kwa hiyo chanzo cha Rayvanny kuingia kwenye mahusiano na Paula, yani chanzo hakikuwa kama ni Rayvanny ndo aliyezingua, bali aliyezingua alikuwa ni mwanamke baada ya kuanza kudeti na Calisah, na ikapatikana sababu ya Rayvanny kumove on na kufanya maisha yake mengine. Na ndo kipindi ambacho kukawa kuna tetesi nyingi sana kwamba Fahyma ana mimba, lakini mwisho wa siku pia tukawa tunajiuliza mimba hiyo ni ya nani? Alafu unfortunately mwisho wa siku miezi ikapita, tukaja kuona kwamba issue imekuwa tena haionekani. Kwa mwisho wa siku kumbe alijifungua kimya kimya na akawa anafanya vitu vyake kimya kimya kwa sababu ya usiri ambao tayari ulikuwepo.